Guys, hi darling, hi kamama, hi kababa. Hey, I'm always happy, but today I'm very disappointed, guys. Watu wangu tafadhali, sijapata ajali na sijawahi pata ajali. Sasa hivi kila mtu ananipigia simu, huu umepata ajali, huu uko hospitali gani, huu umevunjika wapi? Guys, sijapata ajali. Mwenye uliweka hiyo caption tu change guys. Mamangu naye nasikia alisikia nimepata ajali, sijui alifendi ama analia. Sasa hii stress iko ushago. Kindly before you post something, angalia kwanza kitu ya kupost. Hiyo ilikuwa tu kanini. Kaligwaruzwa tu, gari imegwaruzwa tu, ilikuwa parking hapo. Hivi hata nawekea video hapo kama mniambie kama hiyo ni ajali. Sasa ime spread na iona tuko kila mahali, watu wananihurumia, wananipigia masimu guys. Mimi sikuwahi pata ajali. At my first accident, no, si ajali guys, surely yawa. Anyway, otherwise thank you so much for supporting me. May God bless you.
Okay, ladies and gentlemen, welcome back again to my YouTube channel 254 Digital News guys. Natumai mubuheri wa afya. So guys, kuna kitu ambayo ningependa nizungumzie siku ya leo ambayo imeweza kunishangaza zaidi ya demu wa Facebook ambaye ni Bebii wa Bebii. So guys, tumeona kwamba kuna jamaa ambaye anajiita wa Monodan ambaye ameweza kuposti picha ama ka kitu hapo FB akisema kwamba demu wa Facebook involved in minor road accident while trying to evade trailer, rest in peace, na akaweka ile emoji ya kulia guys. Guys, siku zote huwa anasema before you post something you must confirm if it is true ama si true. So guys, tumeona huyu jamaa ameweza tu kujitokeza na akaweza kuingia kwenye mtandao wake wa kijamii ya Facebook, kisha akaweza kuandika kwamba, akasema kwamba Bebii wa Bebii ambaye ni demu wa Facebook ameweza kupata ajali akijaribu kuhepa trailer, lakini mwishowe akaweza kuweka ile nini ya kusema rest in peace, kisha akaweka ile emoji za kulia. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba demu wa Facebook ameweza kupata ajali na kisha ameweza kuaga dunia. Na pia muda mfupi demu wa Facebook pia akaweza kurespond akasema, guys, I'm okay, mimi sijapatako ajali jameni, na akaweka ile emoji ya kucheka hapo na emoji ya love guys, na akiweka picha yake hapo akiwa na anaitwa nani huyu, Mama County. So guys, kile ambacho ningependa kuzungumzia about huyu jamaa ambaye ameweka ile kitu pale FB akisema kwamba Bebii wa Bebii ameweza kupata ajali guys, hayo yote ni rumors na hayo yote ni kusema kwamba maybe huyu ni haters, baadhi ya wale haters. Na siku zote kama mnavyojua mti wa matunda lazima upigwe mawe, au sio? Siku zote miti yoyote inatoa matunda tamu lazima iweze kulingwa jiwe, au sio? Na tunaona Bebii wa Bebii anafanya kazi nzuri sana kwenye mtandao, anapata zile macorporate, Mwenyezi Mungu anazidi kumbariki. Anapata mambo mengi zaidi ambayo watu wengi inaweza kushangaza watu wengi na pia inauma sana maheta. So that's why unapata mtu anakuja tu anaamka asubuhi anaweza kuandika kwamba Bebii wa Bebii ameweza kupata ajali, na si kitu geni zaidi humu nchini. Tunaona watu wengi sana kwenye mtandao wanaandika kwamba mtu fulani ameweza kuaga dunia, lakini ukiangalia yule mtu bado yuko hai kabisa na hata hajaweza kugonjeka. That's why it is the same case na huyu jamaa ambaye anaitwa Wamono Dan ambaye alikuja tu na akajitokeza kwamba na akaweza kuandika kwamba demu wa Facebook ameweza kupata ajali na ameweza kufariki, na hajaweza kutueleza kwamba aliweza kupata wapi ajali. Na kama mkiona hizo matamshi yake akisema kwamba minor injury na pia akaweka rest in peace, unajiuliza kwamba siku zote mtu akipata ajali na useme kwamba ameweza kupata minor injuries, inamaanisha huyo mtu bado yuko hai, itakuwaje uweze kuweka zile emoji ya kulia na kisha uweze kuandika kwamba rest in peace, na wewe mwenyewe umeweza kuandika kwamba ni minor injury. So inamaanisha kwamba huyu mtu anajichanganya na hajui ni kitu gani anaripoti, au sio? Na Bebii wa Bebii lazima akuwe ready kwa hawa maheta siku zote, juu maheta siku zote watajaribu juu chini ili waweze kukuangusha chini ama waweze Ile step ambayo Mwenyezi Mungu amejaribu kukuweka ili uweze kurudi chini, lakini siku zote Mungu yuko pamoja na yeye, Mungu yuko pamoja na wewe na atakupigania siku zote. Mahaters wakijaribu kukuangusha, Mungu bado anakupandisha, au sio? So mafans wa 25 wa Baby wa Baby na 254 Digital News, najua wameweza kureact vibaya, najua mmereact vibaya kwa hii post ambayo huyu jamaa ameweza kuliposti hapo na najua si vizuri mtu aweze kuzungumzia na mambo ya kifo. Siku zote kifo si kitu ya kucheka nayo. That's why Baby wa Baby ameweza kurespond vizuri sana, akaweza kuandikia watu hapo kwamba yeye hajaweza kupata ajali yoyote na yeye yuko mzima na ako salama salimini, au sio? Na ameweza kutuwekea picha ambayo aliweza kupiga hapo Monday na huyu jamaa ambaye anajulikana kama Mama County ambaye huwa anakuwa pamoja naye, au sio? So guys, siku zote before uweze kupost something you must confirm na uwe na uhakika nayo haswa kulingana na mambo ambaye inaendelea kwenye mtandao wetu wa kijamii. Si vizuri uweze kuongelea mtu mambo ya kifo, lakini before uweze kupost kitu kama hiyo, inafaa uweze kutueleza ama ukuwe na ushahidi wa kutosha na pia umeconfirm kwa mtu wake wa karibu zaidi, ndiposa uweze kupost kitu kama hiyo, au sio? So guys, see you to the next video. Mungu akipenda, muwe na wakati njema, na mimi nawatakia usiku mwema. Bye bye. God bless you.